Haleluya. Unanielewa jamani? Usione kijana anapata nyanya ukaona ni hivi hivi. Kuna wengine menopause zao zinakuja na uke kuwa mkavu. Ni sawa? Sasa akiingia huko kwa msichana mdogo anakuta hakuna kitu, akiingia kwa mama mtu mzima anakuta mambo ni sawa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo katika mabadiliko ya maisha yetu, si ni sawa? Alafu mwanamke huwa anakuwa na hasira sana, anaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki katika hiyo hali ambayo iko ya menopause, si ni sawa? Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea na hiyo, lakini kwanza wacha tuangalie, wacha sasa niwasomee tu moja kwa moja. Kuna wengine wanapoteza hamu ya wote wote, mke na mume, hamu inapotea ya kitendo cha ndoa na hasira nimewaambia. Kuna hii ambayo pia nilikuwa nataka niizungumzie. Unaona mama, ukiwa msichana kama hivi, uko na shape yako, umejigawanya kichwa, kifua na sitting allowance, si ni sawa? Sasa itafika wakati ambapo menopause imekuja, utaongeza weight, utakuwa kama wanahitaji hippopotamus, yani hujulikani kifua kiko wapi, tumbo liko wapi, yani unaongeza weight. Hizo ni vitu ziko, kwa sababu usione vile una figure 8 ukafikiria itadumu. Itafika wakati figure 8 itapotea, alafu utakuwa si mnaona wamama hata wakikuonyesha picha zake. Jana nilikuwa naangalia TV nikawa naona picha za dada mmoja anaitwa Ruth Odinga. Akiwa msichana alikuwa na shape figure nzuri tu, lakini saa hii sijui alichokoza nini huko nyuma. Tuache tu, tuache tu, haleluya, tuache tu. Yaani mambo imeongezeka. Haleluya, si ni sawa? Sasa huenda ikawa ni menopause, si ni sawa? Haya mambo yamemzidi, yaani unaongeza weight. Mimi yule mke wangu nilivyokuwa namuoa hakuwa vile. Hata ukienda kwa profile yangu ya WhatsApp ninayo picha ambayo tumepiga tukiwa vijana. Profile yangu ya WhatsApp nimeweka picha nilipopiga naye 95 tukiwa Mamba Village. Ni mwembamba sana hiyo. Profile yangu iko hiyo picha. Ni mwembamba tu, lakini mabadiliko sasa ya maisha, yuko 40s anaelekea 50 pia. Sasa unaona hayuko vile alivyokuwa. Hii shape ulionayo leo itabadilika. Ni sawa? Ndio maana huwa mwanamke anatakikana aolewe mapema, akae kwa nyumba yake. Mabadiliko haya yakitokea yuko kwake, sio abadilike akiwa single. Biblia hakuna mahali imeandikwa kuna single mother wala single father, hakuna kwa Biblia. Ni sawa? Biblia inazungumzia ndoa. Kwa hiyo wait, hebu simama msichana, simama msichana. Huyu vile mnamuona hivi, akija akifikia 40, ukikutana naye utamsahau, kwa sababu ataongeza weight. Keti tu, ataongeza weight. Na wamama ambao mko hapa, wengine ni wembamba kwa sababu ya kuzaa tu. Mkija mkiachilia kuzaa, utaona kuna kapoti kanakuja kanakaa hapa, kanaitwa kapoti kanakaa hapa, ni sawa? Alafu huku nyuma kunaongezeka matiti mlima, yani hiyo ni natural, si ni sawa? Usijilaumu kwamba wewe ni mgonjwa, si ni sawa? Kwa hiyo nimewafundisha menopause na andropause, mjue haya mambo. Kuna siku mwili wako utabadilika. Mimi ningependa kuachia hapo, na kama kuna swali tutaendelea. Ni saa 8:20, ambapo sasa nituulizane maswali, ikifika saa 9 tuende zetu nyumbani. Nashukuru kwa kunisikiza nyote. Kama kuna mtu ana swali tunaweza kusaidiana, lakini kila mmoja atajibu. Mimi huwa naruhusu kama mtu anajibu anajibu, tunahubiri tu pamoja. Kuna mtu ana swali? Mama Teresia, karibu.
Na andiko nilikuwa nataka kuongeza.
Ongeza, tumpatieni mic, mpatie mic Thomas aongezee. Nimeachia hapo kwa ajili ya tunakwenda na wakati mzuri. Ni vizuri tumepata mengi, twende tu.
Amina. Kuna wakati mama alipokuwa anafundisha kuhusu mzee ni mtawala
Ehe, ndiyo.
wa nyumba.
Na nataka kupeana fundisho hapo katika Isaya 3.
Ehe.
Twende mstari wa 12.
Ndiyo.
Na kitu nataka kuweka hapo. Isaya 3 mstari wa 12 nasema hivi. Katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu,
watoto ndio waoneao,
watoto ndio wawaoneao,
na wanawake ndio wanaowatawala.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako.
Amen. Nataka kusema hivi, wakati mama unapoanza kutawala nyumba, basi jua mzee amepotea. Nafikiri ile andiko liko tu wazi. Wakati mama anapoanza kutawala, anapokuwa mtawala, ndiposa nino Yesu anasema hapo chini, anasema wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mchungaji alivyo, tuseme amekaliwa chapati na mama, sasa mama ndo anaongoza. Yule mchungaji atapotea katika mapito, katika njia zake atapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mama anapoanza kuongoza katika nyumba, naongea katika nyumba ama katika ndoa, jua kwamba hiyo nyumba imepotea, imepotea, haina mwelekeo tena.
Ehe.
Kwa watoto sitaki kugusia. Twende hapo hapo Isaia, twende hapo chini. Kuna kitu pia mtumishi ameongea kuhusu mambo ya marembo.
16 hapo ngapi?
Hapo mstari wa 16 inasema hivi. Bwana akasema tena, kisha Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga na njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa upele za utosi, na Bwana ataifunua aibu yao.
Ndiyo.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio. Ukiendelea chini ni marembo yote yametajwa.
Ndiyo.
Utaona vifungu, vifurugu, utaona vioo vidogo, utaona mikoba imetajwa hapo, handbags, marembo yote yametajwa hapo. Sasa kwa nini binti Sayuni awe na kiburi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu haya marembo, vile mkasikia mchungaji akisema hizi vitu zinatia mtu kiburi, na the moment unaweka hizi marembo unaanza kuwa na macho ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mzee wako ameisha, wewe umekutana na six pack pale nje, amekwambia mama, unapendeza, uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utaanza kumtamani yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zinaleta nini? Ndiposa Bwana anasema ataifunua aibu yako. Kwa sababu gani? Sasa ule usherati ulikuwa umejificha, sasa ndio utajitokeza. Watu utaanza kutongozwa mitaani, utaanza kulala hovyo na wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana ataifunua nini? Aibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeleeni kusoma na nafikiri Bwana atawapatia ufunuo zaidi.
Amen. Makofi mazuri. Makofi, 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 makofi.
Hallelujah.
Haya, swali, changizo, tusioneane haya, twende kwa haraka. Ungetulia kidogo nipate pate hapa. Tulia tu, nitakupa nafasi. Nataka wamama waongee. Karibu mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, Mungu ameipanga hiyo jinsi ilivyo. Na nashukuru sana Pastor, umetuchapia kitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefundishika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali nilikuwa na mess, naona nitarekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili yako, Mungu awabariki.
Amen.
Sasa nina swali. Kwanza nakushukuru Kuna fundisho ile ulisoma wakati nilikuwa naolewa, baba yangu alinishika mkono akashika mama wangu mkono na akasimama katikati.
Mm. Eh. Mm.
Lakini tangu siku ile mpaka wa leo na miaka 19 na nusu kwenye ndoa, sikuwa najua alikuwa anamaanisha nini, kwa maana alinishika mkono akashika mama wangu mkono akatuweka pamoja, lakini sikumuuliza baadaye kwa nini alifanya hivyo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Leo nimepata jibu na kushukuru sana.
Mm. Eh.
Nitaingia katika swali. Swali hilo ni kwamba wakati mtu amekukosea mwenzake, Bwana asifiwe.
Mm.
Je, unaweza ukaomba msamaha na Mungu akamsamea? Nikija kwa kufafanua, pengine mume wangu amenikosea na hajaniomba msamaha, na huwa tunayapitia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wazee, kusema ukweli, sio wepesi wa kuomba msamaha. Nataka msamaha tarajie kwangu. Bwana asifiwe.
Mm.
Na huwa tunafanya hivyo wale tunaenda kanisani. Bwana asifiwe.
Mm.
Nimechuna nimechapa, nimesema baadaye bwanangu nisamehe. Bwana asifiwe.
Mm.
Ili ndoa inyooke. Bwana asifiwe.
Eh.
Nimekaa kwa ndoa miaka 19 na nusu, basi najivunia ndoa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Eh.
Mimi ni mama mke mmoja aliye na watoto watano. Sasa kuna wakati mmoja nilikuwa natafakari runinga yangu, nikaona mama mmoja aliyekuwa amempoteza bwana wake, Mama Mwambee, akawa anaombea huyo bwana msamaha kwamba Mungu naomba umsamehe, already ashaonja mauti, lakini hajaonja kaburi.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikawa natafakari, je, kupitia kwa ule msamaha Mungu anaweza akamsamehe yule mzee, ama mtu yeyote anapoomba msamaha kwa ajili ya mwingine, Mungu anaweza kukubali ule msamaha?
Mm.
Lingine la pili ni kuhusu haya mavazi.
Mm.
Bwana asifiwe. Hizi nywele mimi hata nimeweka huo urembo hapo kichwani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pastor, kweli tumefundishika.
Mm.
Mimi mume wangu anapendeza wakati anaona niko hivi, hata most of the time ananunua na ananiambia songa, na ananipa ya kusonga wakati sina, na ananiambia hata njoo kazini.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ninakosea wakati nitasema ninyoe, pengine nikamvunja moyo ama akanichukulia tofauti, lakini kibibilia nimeelewa.
Mm. Mm.
Utanisaidia mtu kama mimi ambaye mume wangu anapendeza wakati niko hivi, na hata mwenyewe hununua na akanipa na akaniambia nenda ukasonge.
Mm. Mm.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa hekima. Si unaona leo tumekuja tumefundisha. Usitoke hapa ukaenda nyumbani na kufanya mabadiliko leo leo, utaleta bomu kubwa sana. Mabadiliko yataenda polepole vile unavyobadilika polepole. Sio uende leo umwambie Pastor Ngolo amesema hivi leo. Utavunja nyumba yako. Hivi leo umesikia na umeokoka, si sawa? Ifanyie kazi, na yeye ni mwanadamu. Akikuuliza mbona siku hizi hujirembeshi, mueleze kibiblia. Si Isaya imesomwa 3, mpeleke tu hapo kwa Biblia, umwambie mimi nimependa mwenyewe. Na hata sisi tumekwambia leo hatujakulazimisha, tumehubiri tu, si sawa? Ukimwambia mimi nimependa mwenyewe kwa hivi, naona niwe hivi, si sawa? Sasa kwa vile Yesu hapendezwi na hiyo, Yesu ni mwema, atatuma malaika wake kwake ili amdhoofishe moyo wake. Kuna wanaume wana roho ngumu, lakini ni kitu gani kigumu kwa Kristo? Kama we umeamua na umemwambia Yesu, mimi naacha haya marembo, sasa mume wangu akija nitamuelezea. Yesu ni mwema, atatumana kwa mume wako, maana ni roho, na ukija ukimwambia atakubali, maana imetawaliwa na ulimwengu wa roho. Ule ukali utauona umepotea, na hata utashangaa mbona amekubali haraka. Lakini hiyo inatokea wakati we mwenyewe pia umejikubali, si sawa? Huenda saa hii anakupa hivyo kwa sababu we mwenyewe umependa, lakini ukija ukimueleza tu vizuri kwamba nimeamua mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, nimeamua tu mwenyewe na nimesoma Biblia, nimeamua kuacha. Kwa sababu nimewaambia kitu kimoja, ukiweka vitu vya urembo unakuwa na kiburi, na shetani anapitia hapo kuleta ugomvi wa saa yote ndani ya ndoa yako. Wale walioweka urembo wanajua haya ninayozungumza. Hata kitu kidogo tu, glasi inaweza kuanguka ukapigwa makofi mazito sana. Na kuna nyumba glasi ikianguka unaambiwa pole, na inafutwa meza, mzee wako anafuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Nyumba hiyo iko na Kristo, si ni sawa? Kwa hiyo ukienda polepole na uanze kutekeleza polepole, si mabadiliko ya siku moja, yeye mwenyewe atakuelewa kwa mambo na urembo, si ni sawa? Kitu cha pili, maombi ya mtu inabeba mwingine na msamaha pia inabeba mwingine. Maombi, tuseme kama mtu ni mgonjwa, si tunaweza kumwombea?
Na maombi yangu yakamuokoa mtu. Yakobo 5:16 inasema hivyo, mwenzenu akiwa mgonjwa mnamuombea, na kwa yale maombi anasimama vizuri. Ukienda kwa Marko 5 mstari wa 18 mpaka 20, kuna mtu alikuwa mgonjwa akapitishwa na juu ya dari, na Yesu akasema si kwa ajili ya imani ya mgonjwa. Yesu akasema huyu mtu amepona kwa ajili ya imani ya wale marafiki zake waliomleta. Si ni sawa? Kwa hivyo wale ndio walikuwa wanamuombea ndio akapata kupona. Hata Yesu akasema si kwa imani yako, ni kwa imani yao hao waliokuleta. Lakini tukija kwa msamaha sasa, msamaha unahusu mtu binafsi mara nyingi. Inaweza kuwa na kipengee cha mtu kumwombea mwingine, lakini msamaha wetu kwa Kristo ni mtu kujikubali. Si ni sawa? Kwa mfano, wewe umekosa, alafu mama yako aje kuombea msamaha kwa mumeo, lakini wewe hujakubali. Hiyo msamaha bado, kwa sababu aliyeomba msamaha ni nani? Ni mama yako. Msamaha unahitaji kukubali kwa mtu mwenyewe personally. Kama Marko 11:25 inasema ya kwamba mnapoenda kusali, kila siku unapoenda kusali, wasamehe wale waliokukosea, alafu ukishawasamehe naye Mungu atakusamehe makosa yako. Si ni sawa? Kuna mtu unaweza kumsamehe na asishughulike, wachana naye tu, wewe ushasamehe, imetoka. Si ni sawa? Na kuna msamaha mwingine ambao wewe ukinisamehe mimi na mimi sitaki, ni laana. Si ni sawa? Yaani umenikosea alafu niseme Yesu msamehe huyu, kuwa nimetoa vita kwangu, nimemwacha Yesu apigane na wewe. Si sawa? Kwa hivyo ule si msamaha, bali nimekushtaki kwa Baba ili Baba anitetee mimi. Si ni sawa? Lakini msamaha wa kweli kabisa ni mtu personally. Ni kama sawa na wokovu tu. Wokovu ni wa mtu, hakuna mtu anaweza kuokoka kwa niaba ya mwingine. Na msamaha nao ni roho yako ikubali kuachilia. Kama kuna kitu mume wako alikukosea, wewe msamehe na umwambie, hata kama hatashughulika, wewe msamehe na umwambie, na kama umemaanisha atakumbuka yeye mwenyewe, atakuja kukukumbusha. Si ni sawa? Lakini msamaha hauwezi kusema ati mimi namsamehe kwa niaba ya fulani. Msamaha ni kitu cha mtu personally. Yaani roho yako imekubali kuachilia. Si ni sawa? Nafikiri tuko sawa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kwa haraka, twende mikono mikono kwa haraka. Wamama mko hapa, wamama wachanga mko hapa, wamama wakubwa mko hapa. Inua tu mkono. Kama kuna kitu umepata, unaweza pia kusimama tu ukasema nimepata hapa, na Yesu anakubariki. Wamama mlio wachanga kuanzia miaka 18 mpaka 30, kuna kitu huwa mnafanya na huwa ni hatari sana, kulipiza kisasi. Umeletewa umbea na jirani, mume wako nimemuona na mrembo kule. Wewe unachukua hatua ya kujiachilia. Ukitongozwa na mtu unasema nafanya kwa vile yeye anafanya. Hatari sana hiyo. Cheating should not be in your list of revenge. Katika mambo yote, kitu ambacho mwanaume hataki ni wewe ulipize kwa upande huo. Haleluya. Kwa hiyo hata mume wako anapokukosea vipi, usichukue nafasi ya kwenda kulipiza ati na wewe unatafuta mtu mpango wa kando. Haleluya. Itakuletea shida na itaharibu maisha yako completely. Lipiza kwa mambo mengine, lakini kwa kwenda kwa mume mwingine, hiyo hapana. Si ni sawa? Alafu pia nikiwapa mambo ya kukomaa zaidi, nikingojea swali, ni kwamba mwanaume anaweza zini na hajaokoka, ama labda agafilike kwa njia yoyote, na wewe mama umejua, usibebe virago vyako uende kwenu. Tafadhali angalia njia nzuri kama iko, msamehe, kwa sababu unatoka kwa ile ndoa unaenda kwenu. Kwenu kule unaenda kuwa okoa jahazi kwa watu wenye mabibi. Tumeacha kwako na mume wako amekosea tuna anakuomba msamaha na unakataa. Huko kwenu unaenda utakuwa okoa jahazi kwa watu wenye bibi. Unaenda kushikana na mtu ambaye ana bibi na huku umeacha mume wako tu ambaye ni wako peke yake. Kwa hivyo jaribuni mtengeze, lakini usibebe virago vyako kwenda kwenu. Haleluya. Utaacha nafasi na itaharibu mambo mengi. Kuna mtu ana jambo jamani? Tunaenda vizuri tu. Ni kama sikueleweka, kwa sababu kama hakuna mikono ni kama sikueleweka. Wacha nikupe nafasi mama, twende.
Mpatie mic. Peana mic. Ndugu Thomas, mpatie huyo huyo mic na usirudie tena. Huyo huyo ni kijana, wewe ni mzee, mzee ukimbie kimbia hapo man. Haya, twende.
Mapastors na wageni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Rosebella, nimeokoka na mpenda Bwana.
Amen.
Mimi siko kwa ndoa, lakini nimekuwa na hizo kesi kama miezi 2 iliyopita, ndio nilikuwa natamani nipate ushauri.
Eh. Eh.
Maanake nilishindwa kushauri, ikabidi niende kwa magoti, na nashukuru Mungu ilisuluhisha hilo jambo.
Mm.
Mungu alilisuluhisha mwenyewe, ndoa zikarudiana.
Amen.
Sasa niko na maswali mawili.
Mm.
Moja linahusu finances. Mama ameongea kuhusu mapato kwa familia, akawa anasema kile ulicho nacho mna share, mnashauriana na mume wako mna share.
Mm. Mm.
Sasa kuna wakati sisi wengine tunafanya kazi, mzee naye anafanya kazi.
Mm. Mm.
Umekuja na mshahara umeweka kwa meza, mzee akagundua una pesa nyingi kumuliko.
Mm.
Sasa mzee anaanza kuwa mgumu kutoa pesa zake.
Mm.
Unaona sasa zako zikija ndio zinataka zilipe rent, zifanye nini? Ukiuliza mzee zake, oh, nilichukua loni sijalipa na mambo mengi tu.
Mm.
Na ukija kuchunguza unakuta kwamba kuna watu ambao wanafaidi na ile pesa na wewe haifaidi nyumba yako.
Mm.
Sasa swala kama hilo unalisuluhisha vipi?
Mm.
Na wewe umeokoka na hutaki vita, hutaki ugomvi, hutaki pia kumchunguza sana ukajua mambo ya ndani anayoyafanya.
Mm. Mm.
Na huwezi muulize mzee pesa yako inaenda wapi, maana unajua itaishia na ugomvi na makofi, labda hata kupigwa. Swala la pili ni kuhusu
Wacha hapo hapo kwanza. Huyu mzee pengine hajaokoka ama ameokoka.
hata ameokoka,
Okay, na unajua wokovu ni wa mtu binafsi. Kuna watu wanasema wameokoka lakini tabia zao ni zile zile, hawajaacha.
ndio.
Si ni sawa? Kuna wokovu wa kweli na wokovu wa kweli una uaminifu ndani yake. Kama wewe umeokoka kweli utakuwa mwaminifu, na mume wako akiokoka kweli atakuwa mwaminifu. Lakini kwa situation ya pesa ni maturity. Unaona, hata mimi na mke wangu siku za nyuma tulikuwa na tatizo kama hilo, lakini tukaja tukalitatua. Kwa sababu gani? Unakuwa na unaangalia mambo, unasema kwa ajili ya Kristo wacha ninyamaze, sio kwa ajili yako. Warumi 8 mstari wa 18 inasema mateso tunayopitia sasa sio kwa ajili yetu, lakini ni kwa ajili ya Kristo. Hayo ni mapito, hayo ni mateso unayopitia. Kama ni kiwango cha pesa anachukua, wewe omba tu Mungu, mwambie Mungu, mimi hii sitaki, inanikwaza, lakini nakuachia wewe, sitaki vita. Ni sawa? Endelea tu kubeba hayo majukumu, na siku moja Yesu atamtembelea naye atafunguka, anaweza hata kukuomba msamaha. Vita vyetu si vya nyama na damu, unajua. Ukianza kupiga kelele tu utalipua, si ni sawa? Wewe beba mahali unaweza, ikiwa huna sema huna, ikiwa unayo beba mahali unaweza, si ni sawa? Kwa sababu mambo mengine huwa ni mapito ya wateule. Mtu mteule maisha yake haiko straight, maana shetani hajafa bado, shetani bado yuko mbioni, na huenda hiyo ndiyo njia ambayo ameona ni afadhali aingilie hapo aweze kuwakosanisha hata katika ndoa. Mshahara wako ni mkubwa kweli, kuna mambo unabeba. Kubali kwamba kwa ajili ya Kristo wacha niteseke na kubeba huu mzigo, lakini nangoja utukufu wa Bwana. Hebu soma Warumi 8. Warumi 8:18 haraka haraka kama umefika. Warumi 8:18.
Warumi
18.
8:18. Warumi 8:18 inasema hivi:
Ehe. Eh.
kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa ni si kitu,
Ehe. Ehe. Na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu
kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
ule utakaofunuliwa kwetu. Si unafanya kazi na unajitesa kufanya kazi, hayo ni mateso, lakini yahesabu kuwa si kitu kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Kuna mambo tunavumilia, sio kwamba tunapenda, lakini kwa sababu ya Baba tumsifu yeye na utukufu umrudie. Hata kama unatumia pesa zako nyingi, tumia si kwa sababu ya huyo mume, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo. Na siku moja Yesu atakufuta machozi. Isaya 14:3 inasema, Isaya 14:3 inasema kuna siku mtapata furaha kwa sababu ya utumishi ule mgumu mnaotumikia.
Tena
Yaani mnateseka kwa sababu ya kunitumikia, lakini kuna siku mtapata furaha. Nami namalizia nikisema ya kwamba kuna siku utatokwa na machozi, lakini sio machozi ya huzuni, bali ni machozi ya furaha, kwa sababu Mungu amejibu maombi yako na mume wako amebadilika. Kuna siku furaha inakuja mbele. Beba tu huo mzigo kama mjinga, kama vile Paulo anasema mateso tunabeba kama wajinga tu, lakini kuna siku Mungu atakufuta machozi na yote itakuwa sawa. Usione mzigo hiyo labda ndiyo mapito yako, usione kama ni mzigo, lakini Yesu yuko njiani anakuona. Haleluya, haleluya.
Nataka kuongezea andiko Isaya 45 mstari ule wa 9 kuhusu marembo.
Ehe,
Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigaya kimoja katika vigaya vya dunia.
ehe. Mm.
Je, udongo umwambie yeye
Mm. Mm.
afunyangaye unafanya nini?
Mm.
Au kazi yako hana mikono? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inazungumzia kuhusu marembo.
Mm.
Unajua, kuhusu marembo, mtu huwa anaona vile alivyozaliwa kutoka juu, yaani Mungu alimzaa vile alivyo, alafu sasa yeye anataka ajibadilishe, aseme hizi nywele ambazo nimekuja nazo kutoka nini, Mungu amenipatia, wacha niziongezee nyingine.
Mm.
Ama hii ngozi ambayo niko nayo ni nyeusi, wacha niibadilishe iwe nyeupe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa unakuta yani huo mwili unaubadilisha, ni kama unashindana na muumba wako. Vile ulivyozaliwa ama vile ulivyo, unaona ya kwamba haitoshi, acha nijiongezee vingine, ama nitoe nitoe hii rangi hii niongeze rangi nyingine, alafu ama nitoe hizi kope nisitoe niongeze kope nyingine, ama nitoe yani ujibleach, yani tuseme nazungumzia kuhusu kujibleach, nazungumzia kuhusu nini, marembo.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Mungu hapendezwi na hivyo, na unapoendelea kufanya hivyo ni kama unamkosea Mungu wako, maanake ni kama unamrekebisha Mungu badala ya kuridhika vile ulivyozaliwa.
Hallelujah. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni kama unamkosea Mungu, kwa sababu ikiwa unafanya fanya kwa sababu ni mapenzi yako na unaona ya kwamba inakufaa, lakini mindset yako inakuonyesha ya kwamba mimi nafanya kwa sababu nionekane, si kwa sababu Mungu apendezewe.
Mm. Hallelujah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ulivyozaliwa ni hivyo hivyo Mungu alivyokuleta.
Hallelujah. Mpatie huyu mama, patie huyu mama na swali la pili, lakini kabla hujasema swali lako, keti tu kidogo.
Mbarikiwe sana.
Nilikuwa nataka kusema ya kwamba lumbwi ama chameleon ni mnyama wa kujigeuza geuza rangi kulingana na mazingira, kulingana na environment. Akija hapa atajigeuza hivi nilivyo. Sasa yule lumbwi siku ile akifa, ile rangi atakayokuwa nayo ndio atatokea nayo kule mbinguni. Sasa sisi nasi tunapojibadilisha badilisha, tukilala katika hali ya urembo vile Isaya 3 imesema, hivyo ndio utatokea kule, na inaweza kukukosesha njia nzuri ya kuingia mbinguni, si ni hivyo? Twende mama.
Sasa mchungaji, kwa hiyo kesi ambayo nimeleta ya kwanza, huyo mama aliombea mume wake kazi ishe, na yule mzee kweli akafutwa kazi, na watu wakakaa katika hali ya umaskini usiowezekana.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa mimi nikawa nimeshinda nitashauri vipi, lakini sasa umenipa, nimejaribu kushauri huyo mama amekataa, but wacha nitamjibu tu hivyo.
Mm. Ndio.
Swali langu la pili ni kuhusu mavazi.
Mm.
Tuko na wanaume wetu wa kisasa, macho yao na tabia zao zina uzinzi.
Mm. Ndio.
Mzee anasema atakununulia nguo na akija amenunua kanguo kamekushika na anataka uvae hapo kanguo.
Mm. Mm.
Ukinunua rinda lako zuri kama hili, ili pia limenishika si zuri sana, anakuambia unakaa kama nyanya, na anakuambia unaenda tu nayo kanisani, ukija hapa kwangu na ama ukitembea na mimi huko nje ni uvae kale kadude kamekushika hivi ka tight tule tu pencil.
Mm. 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 Mm.
Furaha yake ni akiwa pale nyuma, ukitembea hapo mbele, wanaume akikuangalia akipiga binja, hiyo ndio raha yake.
Mm.
Mwanaume kama yule na umeokoka, unakaa naye katika hali gani?
Mm. Mm. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua, nimesema mwanzo ya kwamba wamama mko na powers, mko na nguvu nyingi ya kuweza kubembeleza. Ukiona mwanaume anang'ang'ania kitu sana na anakulazimisha kitu, bado hujaongea vile anataka. Tafuta tu jinsi ya kushuka Na kuongea lile jambo kwa njia nzuri. Unaona kama amekununulia nguo kama hizo, wewe unawaka, unakuwa moto, sitaki, sitaki. Unajua pale hakuna kitu kitaisha. Lakini utakapopata hekima ya Mungu ya kwamba ni sawa, umeleta, huwa sizipendi, lakini nikiwa hapa ndani nitakuvalia hapa ndani. Yaani unaongea na low tone, sio kwamba wewe umekataa kwa nguvu. Mwanaume ana ego, utakapokataa kitu kwa nguvu, yeye naye pia ana apply nguvu. Mara nyingi maswali ambayo wamama huwa mnauliza, lakini huko nyumbani mumekaa ngangari. Shukisha tu hiyo pressure. Ameleta nguo kama hizo, mueleze, mume wangu umeleta hizi, lakini hizi siwezi kwenda nazo kanisani. Mchungaji wetu ana heshima, watu wana heshima, nitaonekana vipi? Naomba tu nitakuvalia hapa nyumbani, maana ukizivaa ndani ya nyumba yako tu within hakuna shida, lakini unakuta unakaa ngangari, usiniletee mimi, yaani umetoa jicho, sasa unawasha moto mwenyewe. Tujifunze kuongea. Siku moja nikiwa nahubiri nikasema kutojua kuongea ni ulemavu. Ukiona mtu anarusharusha maneno ni mlemavu wa kuongea na hajui. Lakini mwanaume ukimbembeleza na kuongea naye vizuri, nyinyi hatuwawezi kabisa. Baba njoo ukae hapa. Baba njoo ukae hapa. Umembeba alafu unapeana hoja yako. Sawa mama, sawa mama. Yaani yenyewe tu automatic. Lakini sasa wewe ngangari, mimi sifanyi. Yaani mpaka majirani wanasikia huko, nani atakuwa? Hakuna. Lakini ukishusha sauti yako, mume wangu ni kweli unanipenda, umeniletea hii, asante. Lakini mume wangu hizi na pale kanisani nitajikosea heshima mbele ya mchungaji, tuko na mama yetu pale tunamheshimu, ni sawa. Sasa umemmaliza, hata mambo hiyo nguo itaisha. Wanaume wanasukumia mambo wakati wewe umekaa ngangari. Ndio nikasema ya kwamba ukiona mume wako hakusikizi kwa kila jambo, jua kiwango chako cha ushawishi kiko chini na hujui kubembeleza. Wakati utakapoongea na low tone na umweleze kitu vizuri kwa furaha, anakubaliana na wewe. Ni wamama wangapi wanakula nyama kila siku kwa sababu ya ulimi wao mzuri? Na kuna wamama pia wanakula mboga kila siku kwa sababu ya kelele zao. Kwa hivyo ukijua kuongea mambo inakuwa sawa tu. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Si tuko pamoja?
Amen.
Haleluya. Mtumishi karibu, karibu mtumishi. Patia yule alafu tutarudi huku tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni swali ningependa sana ufundishe. Kuna mama amefundishika kuhusu menopause na ile andropause, na kuna vitu ambavyo inaweza fanya mume wako labda asikuhudumie vizuri.
Andropause.
Baadhi yao hawajajua ni vyakula aina gani. Namba 2, kuna friend wangu mmoja alikuwa na mke wakaachana kwa miaka 8 na akawa na tatizo, alijikaa hivyo kama Paulo, na alipokaa kama Paulo ako affected katika system yake ya ume.
Ndio.
Wewe kama pastor ungemuadvise vipi? Kwa sababu alipoenda hospitalini walimwambia kuna uwezekano nini yake imefura, so italeta kansa. Na katika madaktari ambao nimekutana nao nikiongea nao wamesema haiwezekani, haiwezekani na haiwezekani, hiyo ndio dawa na alinde aidha anaweza kufa. Kumbe nimejifundisha kitu, ukiwa na mume wako mpe haki yake, kwa sababu mwanaume kumbe asipokuwa na kitendo la ndoa for more than even 6 months, huwa kuna mshipa unafura. Ukishafura inaanza kuleta uzito, alafu ile mashirikani inakufa completely. Alafu ile ugonjwa kwa sababu unatakana uache nje, itoke nje, huwa inaenda ina clot kwa kiuno ile ugonjwa. Wewe mko hapa mjue hivyo. Ikiclot wakipiga picha inaonekana kwa kiuno na haina otherwise. So nyinyi wanawake mnapowapatia waume zenu tendo la ndoa, mnawasaidia kiafya.
Hallelujah.
Number 1, anawasaidia kiafya. Number 2, anakuwa na amani. Mwanaume akiwa na tendo la amani hawezi kuwa na stress. Lakini usipompa atatumia mbinu yoyote. Usione umemfunga, Atatumia mbinu yoyote. Lakini kuna wale ambao Mungu aliwasaidia, sisemi ni nyinyi ama ni wabaya ama sio nyinyi, kwamba kuna wengine wanajua wamejilinda, vile wamejilinda wamepatikana na hiyo. Kama hivyo, tendo hilo ni tendo chungu sana, kwa sababu limempata na anakuwa hivyo. Utawasaidiaje hawa? Kwa sababu kuna hapa mama korofi wazuri pia, ukiwaambia watasaidika.
Amen.
Thank you.
Nitajibu upande wa hiyo swali la mwisho, lakini kwa vyakula, Mama Teresia, nitakupa dakika 2 ututajie vyakula ambavyo vinafaa kutengezea mume wako ili awe na nguvu za kiume vizuri. Nikija kwa hili swala la mwisho, ni kweli kabisa, watu wameprove ya kwamba mwanaume akikosa tendo la ndoa anashikwa na prostate cancer ambayo itamfanya labda awe hawezi tena kufunction ama imuathiri na mambo mengine. Lakini pia ningependa tuangalie ni kwa nini wamama wanakataa kupeana kitendo cha ndoa. Kuna wengine, wamama wengine wana sababu nzuri lakini hawataki kujieleza. Si ni sawa? Kuna wengine wana sababu nzuri lakini hawataki kujieleza, na hata wanapojieleza hawajielezi kwa njia nzuri. Si ni sawa? Nikiwapa tu mfano, kuna wakati mmoja nilikuwa nimeenda kwa mafunzo sehemu za Luanda na ibada ilikuwa iko pale, nikahubiria. Nilipohudhuria ile ibada ilipoisha, kumbe kulikuwa kumekuja mtu na mke wake wana shida hiyo ya kunyimana. Sasa ibada ilipoisha, yule mchungaji akaniambia, Ongoro, usiende, tuko na kesi hapa, nataka pia nawe usikize. Tulipoketi kwa ile kesi, yule mama alipoulizwa, sema kwa nini humpi mume wako haki yake? Yule mama akanyamaza. Akaulizwa mzee, mzee akanyamaza, hana sababu. Lakini yule mama tulipomsukuma sana akasema, hebu mwangalieni huyu mzee. Tulipomwangalia yule mzee vizuri, unajua wakati mwingine unaweza keti na mtu kawa naogopa kumwangalia kwa haraka, lakini sasa tulipoweka macho yetu kwake kweli, mzee ni mchafu bwana. Mzee ni mchafu, kidevu mpaka huku kimejaa misumari na toothpick, kichwa hivi. Mama akasema mwangalieni. Alafu shati makwapa huku imechora mapu ya Afrika, yaani hizi nywele za huku anafuga kama ambaye anafuga mbuzi. Haleluya! Na meno alipocheka meno imejaa sukuma na makabeji, jamaa apigi mswaki kama vile nilivyowaambia. Basi tukawa tuko pale, tukashauriana, tukanunua dawa, tukamwambia mama, wewe nenda nyumbani tu, mzee atakuja. Tukanunua dawa ya mswaki na Colgate. Tukanunua mswaki na Colgate, jamaa akapiga mswaki, tukanunua kijembe, jamaa tukamtoa hizi zote. Haleluya. Mzee akawa clean. Aliporudi nyumbani, mimi si nimekuja huku, pastor akaniambia walikuja wote kanisani, mzee aliokoka kwa sababu yule mama alikuwa anajua mzee ni mchafu na hasemi. Si ni sawa? Kwa hiyo nilikuwa naleta point gani? Wewe mama, kama unajua kuna kitu mzee wako anafanya na hukipendi ambacho kinakufanya wewe usimpe haki yake, mwambie ili asafishe hiyo, alafu umpatie haki yake, asije akapatikana na hali kama ile ambayo imetokea pale. Si ni sawa? Mimi katika hali ya kwamba mwanamume hana nguvu za kiume kufikia kiwango hicho, huwa tunasema kitu kimoja tu, ya kwamba mwanaume ikitokea hawezi tena kufanya kitendo cha ndoa, huwa tunamwachia Mungu, kwa sababu Mungu hakuna kitu hawezi. Hapo ni maombi na kuamini kwamba Mungu anaweza, na kama alikuwa anafanya, hata yeye kwa vile ameathirika, ni ashike Yesu vizuri, watu waombe na nguvu za kiume zitarudi. Siwezi kumadvise kivinginevyo, si ni sawa? Ni ashikilie tu maombi, kwa sababu matokeo ya daktari ni ya wanadamu, lakini Mungu ana matokeo yake. Hao ni wanadamu ndio wameongea, lakini Mungu anaweza kujibu na hakuna Mungu asiloweza kulifanya. Kwa hiyo na advice tu, ikitokea namna hiyo, ambayo tunasaidiana kabla haijatokea, ya kwamba muwape waume zenu kitendo cha ndoa mara kwa mara. Alafu mama, ukitaka kupendwa, wajua mama nyinyi wakati mwingine huwa mnakosea tu wenyewe. Ukitaka kupendwa, kuna vitu huwa mnaogopa tu. Yaani kumwambia mume wangu nakutaka, unajiona sasa utakuwa wewe ni malaya umeomba. Ah, ni haki yako. Mwambie babake fulani, nataka. Si ni sawa? Nakutaka. Hata mzee mwenyewe kwanza, wanaume wengi kuambia nakutaka wanasema haleluya. Haleluya. Yaani ukimwambia tunakutaka, haleluya. Yaani hakuna raha iliyopo kama mke wangu ataniambia nakuhitaji leo. Hiyo kitu huwa inagusa mwanaume mpaka ndani, lakini hamusemi. Wewe ni kukataa, unataka lakini unafura kama ambaye bado ni msichana. Say the truth. Si ni sawa? Sema kile unataka, na ukipewa kile unataka shukuru. Haleluya. Kwa hivyo ndugu yangu, nawafundisha tu hawa kwamba kitu ambacho kiko, mtu asitoke nje, Yesu anaweza. Ni Yesu alikuwa akifunction na daktari amesema haiwezekani, huyo ni daktari. Lakini je, turudi kwa Yesu. Yesu anasema nini? Hapo ndio tunafunga na kuomba, na Yesu atapeana jibu la kweli. Haleluya! Maana Yesu ndiye daktari wa madaktari. Haleluya! Mke wangu kidogo, mke wangu alipokuwa anaongea amesema kwamba mpira hauchezwi na timu moja, si ni sawa? Uliona wapi Gor Mahia na FC inacheza, lakini Gor wamesimama tu, FC wanachenga, Gor wamesimama tu. Uliona wapi? Gor anang'ang'ana na FC anang'ang'ana. Gor akiruka kichwa, FC ameruka kichwa. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Gor akichenga, FC amechenga. Wakati mzee anang'ang'ana na wewe mama, onyesha mambo yako pale. Wacha nikwambie, maandiko inasema katika Mathayo 5:20, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaiona mbingu. Basi kuna haki nyingi, lakini mimi naileta kwa haki ya ndoa. Si watu wa mataifa, si ndio Mafarisayo? Si wanafanya kitendo hiki vizuri sana vile wanataka na wana style na nini na nini, si ndio? Sasa haki yetu isipozidi ya Mafarisayo, sisi hatutaiona mbingu. Mbona wewe unampimia mume wako? Si umpe haki yake zaidi ya Mafarisayo, lakini sio kinyume na maumbile, si sawa? Lakini sasa wewe unakaa tu unaangalia. Unaangalia mtu hata amechoka, ndio unakuta wanandoa wanachokana haraka. Ukiona wanandoa wanaenda mpaka uzeeni, wanasaidiana mambo mengi. Leo usiwe lezi mama kitandani, amka. Hiyo kazi utakayofanya itamfanya mume wako awe na afya nzuri, si sawa? Na kama mlikuwa muombi, leo nendeni muombe. Wewe tu mwambie mume wako leo nilikuwa na kuhitaji, si sawa? Usikie tu vile ambavyo wasemaje? Saa hiyo hiyo hata TV inaachwa. Haleluya. Siku moja mke wangu akaja akaniambia, ilikuwa ni usiku, nimeketi sitting room, mke wangu ananiambia wewe nakuhitaji. Nikapiga mahesabu, Ronaldo, sema Ronaldo wacha akae. Ronaldo hapa. Ronaldo wacha akae. Haleluya. Kwa sababu gani? Nimesikia raha kwa yeye kuniomba. Na kama angengoja niende nikamuombe hiyo siku hata hatungeongea, si sawa? Kwa hivyo kuna utamu wake vile sisi tunavyowaomba nyinyi, na we usione haya. Alafu yule mama amemalizia pale akisema kazi ya shaving, kazi ya kunyoa mlima Aberdare, kazi ya kunyoa Yerusalemu ni ya mume wako, si yako. Haleluya. Kama ni kunyolewa, mume wako ndio akunyoa. Hivyo ndivyo watu wanazoeshana katika ndoa. Haleluya. Wengine mnaona ni ngumu, lakini huo ndio upendo wa kweli, upendo wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yanaongeza ladha ndani ya ndoa zetu, lakini kuna watu wanaona haya na kuna watu wakiniona hata nikihubiri wanasema yule mchungaji ni msharati, yule mchungaji sijui kwa mambo yale anasemaje mbele za watu. Hapana, haya mambo ninayoyaongea ndiyo mambo yanayoharibu nyumba za watu. Na mke wako ama wewe mama, ukienda ukiipata nje unabadilika. Sasa mzoeshe mume wako hapo nyumbani, mambo yote akufanyie. Wewe jaribu tu mama, kama kweli unaona nakudanganya, jaribu tu mwambie mume wako na nakuhitaji leo, amka baba, Baba amka, baba. Baba nakutaka. Utaona jamaa anababaika, eh? Unasemaje? Unasema haleluya. Haleluya. Nafikiri tuko sawa. Kuna kidogo kuna kitu tulikuwa tumeacha kwa Mama Teresia. Tuambie hivyo vyakula kwa dakika 2 alafu nipeane nafasi. Vyakula gani?
Amen.
Amen.
Saidie mchungaji na kiti kidogo akae.
Chukua dakika kidogo tafadhali kwa sababu ya muda tulionao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hivi. Hawa wazee huwa wajua huwa si warahisi kuongea mambo mengine, na unaweza kuona yuko tu, lakini kuna jambo lilimkwaza. Kitu ya kwanza, wewe mama, jifundishe kumsifu mume wako. Usizoee kusifu waume wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama vile mtumishi amesema, usiwe unamwambia mume wako yaani unamkosoa na madhaifu yake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wamezaliwa na maumbile madogo, yaani sehemu yake ya siri ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mama ukatumia ule udhaifu kila mara unampiga naye. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume hata ukafanya nini, hakuna kazi itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima saikolojia yake pia iwe vizuri. Lakini ukishaharibu saikolojia yake, hata ukafanya nini, hata ukampikia nini, bado haitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Vyakula ambavyo ni vizuri, mwanaume mpikie vyakula lishe bora. Lishe bora inamaanisha umpikie chakula kiwe na mboga, asikose matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizi njugu, kuna korosho, kuna njugu, na njugu ziko aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zingine zinaitwa pistachio. Zote hizo ni aina ya njugu, ziko aina nyingi. Lakini sasa wewe ile uwezo, kuna hizi zetu za kawaida tunaziita ni ground nuts. Njugu, si mnajua njugu kawaida? Ehe. Jioni mama ukitoka ni kanisani ni wapi? Chukua hata ya 20 mletee mzee wakati umemwandalia chai. Bwana Yesu asifiwe. Matunda, ndizi, ndizi hata kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna vile zinaongeza nini? Zinaongeza nguvu. Mzee usimpikie mchele kila mara. Mchele hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mpikie chakula chenye nguvu, chakula cha asili, kama ni githeri ama mtokoi, sima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mchele basi pika ule mseto, unaona ule ya kuchanganya na maharagwe, pia ina nguvu. Lakini mchele mweupe labda umempikia na mchuzi wa tomato ama mchuzi wa viazi, na najua hiyo ndio favorite ya mzee wangu. Akiona umetatizika anakuambia pika mchele na mchuzi wa viazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina nguvu kwa mwanaume. Matunda, matunda zaidi sana. Wacha mwanaume akule matunda. Na wakati unapomwandalia lishe bora, angalia vyakula vinavyoongeza mwili, damu kwa mwili. Kama hizi greens, Bwana Yesu asifiwe, ni nzuri. Wakati mwanaume anapokuwa na damu ya kutosha kwa mwili na ina flow na saikolojia yake imetulia, hako na stress, ile kitendo inakuja automatic. Bwana Yesu asifiwe. Hata wamama lazima tule vyakula ambavyo damu inaongezeka kwa mwili. Wakati damu ina flow kwa mwili, inafanya mwili unakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tayarisha lishe bora kwa mume wako. Kuna nazi, kuna muhogo mbichi. Si mnaona wamama wa Giriama wanazunguka na muhogo, anashambulia mzee, anatafuna tu ikiwa mbichi. Kwani hivi mwafikiri akili hawaelewi ni nini wanafanya? Na anazunguka na nazi, unakatiwa kamuhogo na kapande kanazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuna, inafanya nini? Inaongeza pia nguvu katika mwili wao. Yaani ina stimulate Zile hormones za kufanya nini? Za kufanya tendo la ndoa, unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tujaribu kuangalia sana. Wakati siku hizi watu wamekuwa advanced, tuna mitandao, Tuna simu, Google, nenda kwa Google, tafuta vyakula ambavyo unaweza pika mume wako akawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata vitu vingi pale ambavyo ni vitu vya asili unaweza pata hata shambani. Kuna hizi zinaitwa komamanga, huwa zinameamea huku Coast, zinapenda sana. Ndani ziko na tembe nyekundu nyekundu. Nani anajua komamanga? Kizungu ni permanganate. Sijui kama mnanielewa. Pia ni matunda tu huku Coast naona yamependa sana kumea. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni mojawapo ya matunda. Na matunda angalia ambayo hayana sukari nyingi. Kuna matunda ambayo mwanamume akikula sukari ikizidi kwa mwili pia ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie, angalia kile unachompatia mume wako ni nini. Kama unatarajia matokeo mazuri kitandani, kwanza saikolojia yake iwe iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hivyo inaanzia huko, kwanza saikolojia yake, kisha uingie kwa chakula. Na ukiona ana udhaifu, tafuta kujua huu udhaifu unatokana na nini. Kama mtumishi amesema hiyo ugonjwa yenye ametaja, kama mwanaume apati tendo la ndoa, hata prostate cancer. Mwanaume mwenye afanyi tendo la ndoa ni rahisi kupatikana na prostate cancer. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akishapatikana na hiyo kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kuna udhaifu, kuna madhaifu mengine, wakati mwanaume labda ana mwanamke wa kipepo, unaona mwanamume analala na anafanya tendo la ndoa akiwa kwenye ndoto. Si wanaume peke yake, hata kwa wamama. Unapata yule mwanaume hamu yake haiko kwa wanawake tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafuta kwanza kujua kiini ya ile nguvu ambayo anayekosa ni wapi. Je, kuna maneno umemwambia makali yako kwa akili yake, amekwazika? Kama hakuna, kitu ya pili, angalia chakula unachomwandalia kiko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama si chakula, ni udhaifu ambao wako nao, pia jua udhaifu unaweza kuomba na Mungu akafungua. Bwana Yesu asifiwe. Na iwa ni andropause, amefikia katika umri, unajua kuanzia 40 kuendelea hapo. Bwana, wanaume wao huwa wako active sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiwa wazee, wachache ndio kidogo wanaingiwa na huo udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuangalia uko katika kipindi gani. Mhubiri 3:1 inasema chini ya jua kila jambo lina majira yake. Sasa katika hizi ndoa zetu, wakati kadri tunapoendelea kusongea mbele, umri unaendelea kuenda, mambo yanaendelea yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muhimu zaidi, saikolojia ya mwanaume iwe iko clean, asiwe na mambo yamemkwaza yanamtatiza. Na ikifika kwa jamii, mambo ni mengi kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usimlaumu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Tuko na dakika chache, nikikupa muda komboa muda. Sawa sawa. Dakika zangu si nyingi. Karibu. Patie yule. Alafu naja kwako Rua.
Mimi kwa jina naitwa Zakaria Mtoka.
Amen. Amen.
Kitambo nilikuwa mlevi sana. Wakati nilikuwa nilewa, ni mambo mengi ambayo nimefanya. Na vile ambayo nimekuja nikajua neno la Mungu nikarudi. Maana kitambo nikizaliwa kwetu nilikuwa mwalimu wa Sunday school kule Kambani. Kanisa ya AIC. Nilelewa na neno la Mungu. Lakini wakati nilikuja hapa town nikaingia na marafiki, nikaingia kwa ulevi. Hata hii kanisa ikifunguliwa ilikuwa hizi gari za kina pastor alikuwa tuacha pale chini. Tulikuwa kuna mambo pale tulikuwa tukinywa, tukilewa pombe pale. Lakini wakati nimekuja nikawacha mambo ya pombe, nikaingilia mambo na neno la Mungu. Kutoka wakati wote niko kwa neno la Mungu. Hata kama sina pesa, najisikia niko najisikia vizuri.
Hallelujah.
Kitu mimi kwangu nimeona raha ni leo kulingana na hiyo mafunzo umefunza leo.
Hallelujah.
Umefunza mafunzo ya ukweli. Maana yake ile kitu ambacho umefunza leo nakushukuru sana. Sikujua kama Hata nimefurahia sana, maana ile kitu umefunza leo ni ya ukweli. Kwa hivyo ni vizuri sana wale watu ambaye tunakuwa katika la Mungu tujiangalie sana, maana mafunzo ni mazuri sana. Nashukuru sana.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye hata alikuwa na swali, alikuwa anashukuru tu. Inapendeza. Patie ndugu Rua, alafu tuende kwa ndugu yetu Nelson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Rogers Rua kwa wale waliosahau. Nataka kuongea mambo machache tu kupitia yale ambayo tayari yameshahubiriwa. Pengine nikizungumza jambo dogo kuhusiana na kile kisa alikuwa anazungumza mchungaji kuhusiana na yule mtu ambaye ana magonjwa yale. Kuna kitabu hapa, ni kitabu cha Luka. Luka 18 mstari wake ni wa 27. Anasema hivi, akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo wanadamu, madaktari walikwisha kusema haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Maandiko yanatuambia hivyo. Na pia ukitazama katika yale mafundisho yaliyohubiriwa, kitabu cha Mwanzo tumesomewa hapo 18 mstari wa 11 kwamba desturi ilikuwa imekoma kwa Sara, lakini bado alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akikoma katika desturi ni kumaanisha kwamba zile siku zake hazioni, lakini alipata mtoto. Kwa hivyo yanawezekana kwa Mungu. Nilikuwa naenda hapo, lakini nataka kurudi kwa huyu mama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo alikuwa amezungumzia habari za ni kama jinsi vile wanavyotumikiana pale kwa nyumba, mzee huenda hawajibiki kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba kuna mtu anaweza kuwa amemkiri Yesu lakini hajamwamini Bwana Yesu, kwa sababu kuamini ni kijambo tofauti na kumkiri ni jambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaweza kuwa ni mwokovu ambaye amekiri jina la Yesu lakini hajakombolewa. Kwa hivyo ikawa ni kwamba anaenenda katika njia ambazo si za utakatifu, hajatambua majukumu yake kikamilifu. Sasa siri ni maombi na kumtegemea Mungu kama vile ambavyo ulikuwa umekwisha kushauriwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo hapo nataka kuongezea. Inawezekana katika ile hali ya kuvumilia kwamba wewe ndio unabeba kipande kikubwa cha majukumu pale kwa nyumba. Huenda labda wewe ndio unachangia kununua chakula. Wacha nikwambie kitu kimoja, ifanye hiyo jambo kama vile unafanyia Bwana na sio mwanadamu. Kwa sababu gani? Kuna mwingine ndiyo katika kuvumilia kwake sasa ananunua unga, lakini mwanamume yule sima ile ataikula na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa itafika mahali kwa kuwa umenunua we chakula, lakini utakuwa unanisomea pale, nitakuachia sima yako, alafu ile amani itaharibika pale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukiifanya, ifanye kwa amani, kwa sababu ile amani ndiyo itakayombadilisha yule mtu aweze kurudi katika kujitambua na afahamu majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna mahali pengine ambapo pako sensitive kidogo, lakini kwa sababu hii ni ibada ya ndoa, wacha nipagusie, labda patamsaidia mtu. Kuna msemo mmoja unasema, ama tuseme watu mitaani wao wanasema, mtu akimwaga sima na wewe mwaga mboga. Yaani ni kwamba inakuwa hivyo. Hata wasanii, nimesikia wasanii wanaimba, wanasema ukimwaga sima mwaga mboga, ama ukimwaga mboga mwaga ugali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema sivyo. Kwa sababu gani? Kama yeye akimwaga sima wewe unamwaga mboga, ama yeye akimwaga mboga wewe unamwaga sima, ukumbuke hasira inaisha with time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo mmekosana, hamko katika hali nzuri, yeye amemwaga mboga na wewe umemwaga sima. Sasa ni kumaanisha baadaye hasira zikitulia, mkirudiana, hamna chakula ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatakiwa ikiwa yeye atamwaga mboga na wewe umebaki na ile sima, ihifadhi, kaa utulie, kwa sababu kuna wakati hasira itashuka. Ikishuka hiyo hasira, mtatengeneza hata kama ni kiguma kwa kibakuli, mtakula na hiyo sima kavu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maisha yatakuwa yanasonga. Nikasikia kuna mtu sijui alishauriwa ama sijui ni nini, akachukua hatua ya kumwombea mumewe afutwe kazi. Ndio hiyo point ambayo nilikuwa naizungumzia. Wewe umemfanya afutwe kazi, na sasa akifutwa kazi, Ni kwa sababu unasema pesa zake zinaishia huko nje, kulingana na vile unavyosema ama unavyojua, ndio zinaishia huko nje, lakini huenda kuna moja, mbili, tatu shilingi ambazo zinatumika pale. Akifutwa kazi, hata pale ile chumvi aliyokuwa akinunua ya dala, hata kama wewe ndio ulikuwa unatekeleza hiyo majukumu yote, sasa hiyo chumvi ya dala itakuwa hainunuliwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatakiwa tukae katika hali ya kuvumiliana, halafu tusiwe na chuki na hasira viwango hivyo. Kuna mama mmoja akakosana na mumewe. Katika kule kukosana wanakosania nini? Kwa sababu mume anatembea nje. Basi wakakosana mpaka ikafika mahali sasa pale kwa nyumba akamfanyia timing, anataka kung'oa ile gear lever iondoe kabisa katika system yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mwanamume akajitetea tetea, yani ni kwamba ile gear lever ising'olewe, maana iking'olewa mambo yanakuwa mabaya zaidi. Lakini baada ya kufanya kitendo hicho akatoka akaenda kwao yule mwanamke, kwa sababu matendo yale hayakuwa ya kupendeza, kwa hivyo akaenda kwao.
Ndio.
Lakini alipoenda kule akakaa, kisha baadaye sijui alipata washauri, sijui ilikuwaje, hasira ikashuka, akarudi tena. Sasa anaomba msamaha mumewe. Nauliza swali, kama angefaulu kung'oa ile gear lever, akirudi angekuwa anatumia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe na hasira kipindi cha kuwa, ni kiwango cha kuwa itafika mahali mpaka unataka kuua watoto kwa sababu umekasirika.
Hasira.
Mbarikiwe sana.
Haleluya! Makofi mazuri. Watu wanakosana tena wanapatana. Wewe ushagoa kila kitu. Warudi utapata wapi? Ndoa haijengwi na matako. Haleluya. Kuna wanawake wengi wana matako makubwa hapa nje na hawako kwa ndoa. Wale wembamba ndio wako kwa ndoa kwa sababu ya heki. Usione mama ni mzuri na matako makubwa wasema huyu anaweza kuwa mzuri kwa ndoa. Hapana. Unaweza kuona mwembamba lakini ana heshima zake na anaweza kulea ndoa yake vizuri. Haleluya. Patie mzee pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ya mafundisho ni mazuri na tunafurahia. Si kila mtu ako na furaha. Swali langu la kwanza, uko na mke, mnakaa nyumba moja na anakupimia asali, kama kwa wiki unaweza onja mara moja, na wewe ni mume wake, huenda anaweza akakaa hata mwezi ashtuki, ukimguza hivi anakuwa mkali. Hilo ni swali la kwanza. Unaweza handle vipi huyu mke wako kama ana behave namna hiyo? Maana ninajua hiyo inaweza changia mume kutoka nje ya ndoa. Swali la pili, kuna wanaume wame develop tabia fulani ambayo ni ya kidunia, tabia ya Sodoma na Gomora. Badala aende kwa njia hii nzuri ile Mungu amesema ya kwamba Adamu na Hawa watapata watoto, napata anabadilisha mama, anamlazimisha kumfanya katika maumbile yale mengine. Najua mnaelewa venye ninasema. Na wanavumilia. Mama amesema hapa si mtu, semeni si mtu. Wanataka pale ile, lakini hii ambaye ni ile Mungu alisema hapa ndiyo baraka zitatoka za watoto, hawataki pande hii. Na wamama hao wanavumilia sana jambo hilo, hawana mahali pa kukimbilia, na wamezaa watoto wengine ni watoto wakubwa, wanashangaa nikitoka kwa hii ndoa kwa sababu ya hili jambo itakuwa namna gani? Maana wengine wanaogopa aibu. Sasa wanaweza fanyaje? Maana wengine mioyo inalia vile tu wamevaa nguo, ila wanasema hata Mungu anaweza nichukua hata leo, kwa sababu ya ile aibu ambaye wengine hata kwenda choo kujiendea ni vile tu hawezi wakasema. Unaweza ona wamevaa nguo vizuri, lakini wanaumia mahali. Unaweza Saidia namna gani mama huyo na huyu ndugu ambaye ananyimwa asali, anaweza kupewa hata kwa miezi, baada ya miezi 3 anaonyeshwa tu mara moja na huyo mama wa hiyo nyumba ashtuki. Alafu ya tatu ni kuhusu pesa. Semeni pesa. Unapata kuna mke ambaye maybe umeoa, kama uko na pesa anateremsha mahaba yote ya kila aina, lakini ikiwa uko broke, umesota, hauna hata shilingi pengine, unajua maisha yako katika seasons tofauti tofauti. Kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Sasa wakati wa kukosa mambo imeharibika sana sana, kazi iishe, utapata mwanamke huyu akiwa na pesa na wewe hauna, hata upande ile mwingine ukizungumza unaonekana kama umbwa ama ng'ombe, hauonekani kama mtu. Ila ukiangukia pesa kidogo, mapenzi inakuwa mengi. Sasa mume kama huyu unaweza mfanya namna gani? Na huenda amepoteza kazi na mapenzi imepotea, na hiyo nyumba ana furaha tena, hiyo mambo mengine hata roho ilisahaulika kabisa, lakini akipata pesa mambo inakuwa mazuri. Asante.
Amen, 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 amen. Haleluya. Tunasaidiana. Kuna mtu labda anajibu la swali moja. Kama kuna mtu anajibu kabla sijaendelea, mpatie huyo mama.
Nilikuwa nataka ni namba 2, hiyo ya mambo na simu tu.
Wachukua swali lipi la kwanza la okay.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba katika hali ambazo wanaume, labda mwanaume, unajua wanaume watabaki kuwa wanaume, na wanaume mara nyingi huwa ni mostly lazima atatoka nje, hata kama kuna mke, mostly wale wa nje, naongea wale wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hata kunao wengine ambao wako makanisani ambao wanakiri Yesu lakini hawajakombolewa, bado wanaenda nje. Sasa katika kule kuenda kwao nje wanakutana na wanawake tofauti tofauti. Sasa akikutana na mwanamke ambaye amezoea kutumiwa simu tu, na yeye ataingia, kwa sababu kuna wale wanawake wanajua tekniki zao. Ukiwa unamwingilia utajipata umeingia simu tu pasipo wewe mwanaume kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanaume anapoonja simu tu, hata ukampa hiyo simu wani mara ngapi, hatatosheka. Hiyo ndio hatari ya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishazoea hiyo kitu ni hatari. Huyo mwanaume ndio ushampoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutii, tumeambiwa tutii katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekataa kwenda kinyume na maumbile. Mama simama, usikubali kutumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Wakati wewe mama unapotumiwa simu tu, si utabeba mimba? Ukipelekwa hospitali, yule mtoto huwa anatoka na nyuma, yaani unahisi anatoka na wapi? Madaktari wanakujaza matambara hapo nyuma ndio mtoto atoke na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uchungu sana.
Amen.
Sasa hebu tafakari hayo yote. Umesikia kabisa mtu ana yani nini zile nafsi za kuzuia choo, unaweza kujishikilia hata ukaenda mpaka mbali ndio ende uingie chooni. Zitakuwa zimeisha zile breaks, hakuna tena. Choo ikija inapita. Utakalika kwenye watu wengi, haitaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mama ambaye umeokoka na unamjua Mungu. Ingia magotini, mwite Bwana katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kataa, usikubali kutumiwa vibaya. Kataa, uingie magotini, umuite Yesu katika hiyo hali. Na ninajua hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Bwana atakupigania katika hiyo hali na atakutendea jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiwe mrahisi wewe mama, mume wako anakuomba simu tu, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ya kwanza umemkosea Mungu. Kitu ya pili umejiletea madhara wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wanaume tuwaombee. Unaambiwa mwanamke atamlinda mume wake. Tunawalinda vipi? Kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuomba na kuwaombea ulinzi, kwa sababu huko nje wanakutana na wanawake hata wenye wanatumia dawa nini uchawi kushika wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usimame na maombi.
Haleluya.
Amina.
Amina. Rua, utajibu swali la tatu. Ninataka kupeana maandiko Warumi 1:25 mpaka 27 inasema waliacha matumizi ya asili wakaingilia matumizi yasiyo ya asili. Hao ni watu ambao wamemwasi Mungu, si ni sawa? Kwa hivyo ukimwasi Mungu utaacha matumizi ya asili ambayo Mungu ameweka. Ni mwanamke aingiwe mbele, we utataka kumuingia nyuma. Hiyo ni Warumi 1:25 ukishuka. Alafu nikiongeza andiko kwa jibu lake kwa nini kwa Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Maneno wafiraji ni mtu anayemuingia mwenzake kwa nyuma, na walawiti ni mtu anayeshika haswa watoto labda na kuwaingia kwa nyuma. Kwa hiyo wafiraji na walawiti hapo imesimamia kitendo ambacho yule ndugu amekitaja. Kwa hiyo biblically, na wale watu waliokoka hawafai kwenda sehemu hizo, hautaiona mbingu kama utaingia sehemu hizo. Naongezea jibu la mama yetu vile amejibu kwa msingi wa Biblia. Kwa hiyo wamama, mmeambiwa na mama mwenzenu ya kwamba usikae kwa ndoa ambayo unafanyiwa unyama kama huo na unasema unalinda ndoa yako. Hakuna kitu unalinda, ni magonjwa na shida unajiletea, si ni sawa? Na sana sana, si uko na wazazi na uko na familia, si uweke hili jambo kwa kikao cha familia ili ukweli ujulikane, na sio kwamba ati ukimpa huko ndio atakupenda milele, si ni sawa? Jua ya kwamba unamkosea Mungu, si ni sawa? Afadhali ufanye kile Mungu anataka, lakini mwanadamu umwambie ukweli kwamba hii haiwezekani, si ni sawa? Kwa hivyo tumepata maandiko ya kwamba ukikubali hiyo utakuwa na magonjwa na pia mwisho mbingu wafiraji na walawiti hawaoni huko juu. Nyote mnaofanya hicho kitendo mtaikosa mbingu. Sijui kama tuko pamoja, si mmenipata? Kwa hiyo biblically imekataa, alafu physically ina magonjwa. Kwa hiyo ni hasara kwako wewe, usivumilie kitendo kama hicho, kinaweza kukuadhiri, si ni sawa? Karibu ndugu Rua kwa swali la tatu. Mwanaume au mwanamke ambaye upendo wake wa dhati ni wakati wewe una pesa. Kwa mfano mke wangu mama pasta pale, nikiingia na 5,000 hata kama nimelewa na mkapombe atanikaribisha, lakini niingie sina kitu, mlango utafungwa, nilale nje. Twende mtumishi.
Nitalijibu kulingana na ufahamu wangu, alafu kama kuna mtu mwingine anaweza kuongezea. Okay, kwanza inatakiwa tujiangalie kati yetu sisi wanandoa, ama tuseme mwathirika wa jambo lile na huyo mke wake, je, wameokoka wote? Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana ikawa pengine mmoja ameokoka kweli, mwingine hajaokoka, ama mmoja ameokoka kweli, huyo mwingine ameokoka uongo uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunafundishwa kwamba tusiwe na tamaa, tamaa hasa tamaa ya mali, tamaa ya vitu ambavyo ni kama ni vitu vya hapa duniani, bali upendo unatakiwa kutawala kati ya wanandoa. Sasa kwa jambo kama hili ambalo tuseme ni kama mke anatabasamu ama kufungua mdomo mpaka jino la kule mwisho kabisa Pluto lionekane, ikiwa ni kisa ni kwamba pochi imekuja mezani, huyo ni gold digger, huyo amekuja kuchuma, amekuja kutafuta hela, huyo ni mchimba madini. Sio kwamba eti amekuja kwa sababu ni kwamba ni upendo anaoelekeza.
Kwa hivyo kuna jambo pale ambalo linatakiwa kufanyika. Maombi yafanyike, lakini pia kufundishana na kuambiana ukweli lazima kuweko. Ikiwa neno la Mungu hufundishwa katika nyumba hiyo, basi inatakiwa neno la Mungu lifundishwe. Ikiwezekana huyu mume, kama mume ndiye anayefanyiwa mambo haya, kwa sababu anayechimba mgodi ule ni mama ama mwanamke ndio amekuja kuchimba dhahabu ile, basi inatakiwa mafundisho yawe, huyu mume achukue nafasi ya kuweza kufundisha maandiko ambayo yanaweza kumpunguzia ama kumuondolea tamaa ya vitu katika nyumba ile. Halafu aelewe kwa habari za pesa, ikiwa tutapendana kwa sababu ya pesa, pesa ni kama vile tumesema leo naweza kuwa nazo na kesho niwe sina. Sasa ikiwa namna hiyo ni kumaanisha kwamba hatujaijenga nyumba yetu, lakini kama nyumba ikijengwa katika upendo inaweza kudumu. Akiwa labda pengine hawezi kukusikiza we peke yako, basi mnaweza enda mahali ambapo mtapata mshauri wa kando ambaye anaweza kueleza kulingana na vile ambavyo utakatifu unatakiwa, ndiposa mpate mafundisho kutoka kwa mtu mwingine. Anaweza kuwa ni mchungaji ama mshauri ambaye ana hekima, ili mpate kuweza kuwekwa sawa. Akisikia utabaki na mke, lakini kama atakuwa hakusikia ni kumaanisha kwamba huyu amekuja kwa ajenda yake na hayuko tayari kubadilika. Basi utaweka msimamo pia kama mwanamume, na ikiwa imefika mahali ambapo ni kama mambo hayawezi kuenda, sasa mtaambiana ukweli, na palipo na wawili watatu, kila jambo linaweza kunenwa na likawa sawa. Barikiweni.
Amen. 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 Nitajibu swali la kwanza alafu muda wangu utakuwa unaelekea kuisha mahali hapa. Swali la kwanza lilikuwa linasema hivi, na sehemu ya swali la kwanza tumefundishana leo ilikuwa inasema kwamba mwanamke anampimia mume wake asali ama kitendo cha ndoa. Kuna sababu ambazo zinaweza kufanya mwanamke na mwanamume wakaacha kuonana. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 7 ukifika mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba mkikubaliana ni vizuri muache kwa muda, isije shetani akaingilia katikati. Kwa mfano, mke wangu ameingia maombi na amenijulisha kwamba ninaingia maombi ya siku 3, niwe nimeokoka au sijaokoka, ujumbe ule nitajua jinsi ya kumvumilia. Huenda yeye ameokoka, labda mimi sijaokoka, ama sote tumeokoka. Kwa zile siku 3 nitamvumilia mpaka amalize, kwa sababu maana ya kufunga ni kujinyima, si sawa? Kwa hivyo kuna uwezekano mzuri ukamwacha mpaka akimaliza zile siku 3, utakuwa mtafanya tu kawaida. Kuna ingine pia ya kunyimana, sio kunyimana bali kuelewana. Nasema kunyimana lakini ni kuelewana. Wakati mtu yuko kwa damu yake, unamngoja mpaka amalize damu. Akimaliza damu, sasa mnaweza kuendelea kulingana na maelewano yenu. Hayo ni mambo ambayo ninaelewa kwamba iko na ni vizuri pia tukizingatia hiyo. Na kuna kosa huwa linafanyika katika kufunga. Kuna mama anaweza kuwa anaingia kufunga Friday mpaka Sunday ama mpaka Saturday, lakini hatapeana ripoti kwa mume wake. Sasa ikifika Saturday mume wake anamtaka, ndio anamwambia si unajua nimefunga, lakini hukuwa umeniambia. Sasa hapo huwa inaleta shida. Wamama, mnapoingia katika huduma yoyote, mjulishe mume wako hata kama hajaokoka. Mwambie mimi kanisani kwetu tumepanga tunaingia Thursday, tunafungua Sunday asubuhi ama Saturday jioni. Huyu mwanaume hata kama ni mlevi, akisikia ni kazi ya Mungu atakuacha. Lakini usianze kuingia maombi alafu ukiguswa usiku ndio anamwambia mimi nimefunga bwana. Hapo anaweza kukulazimisha hata kama umefunga, si sawa? Kwa hiyo tuwe tuna hekima ya kwamba tukiingia katika kufunga tuwajulishe wapendwa wetu na haitaleta shida yoyote.
Nyingine ambayo si sababu, huwa wamama wanasema ni sababu, lakini mi nasema si sababu ya kwamba ati hatutaki kupata mtoto, kitu kama hiyo, si ni sawa? Yaani anakupimia kwa sababu anajua ukiingia atashika mimba. Sasa hiyo nayo pia huwa inasumbua, inahitaji maelewano. Na kama we ni mama una hekima, unaweza kuhesabu siku zako zile za danger ukazijua. Unaweza kwenda miezi mitatu minne ukiziangalia tu ukazijua zile siku. Sasa ukawa unamwambia mumeo, mimi ikifika siku fulani na fulani ama wakati fulani na fulani huwa ukiniingia naweza pata mimba. Sikudanganyi, huyo mume atakuwa anakusaidia kuhesabu. Atakuwa anakusaidia kufanya nini? Kuzihesabu zile siku, kwa sababu mmeelewana. Lakini hii ya kwamba mke wangu tu ananiambia sikupi na hana sababu, wacha nikwambie, mwanaume akishaingiwa na akili ya kwamba mke wangu anatoka nje, mke wangu anatoka nje, hiyo ndoa haina amani tena. Na vitu vinavyofanya watu wasiaminiane ni hiyo kunyima mtu haki yake ambayo nimefundisha. Wamama, ukitaka usilale na mumeo na umechoka, mwambie mume wangu nakuomba leo niache tu, nimechoka. Ongea tu, usifure, usikasirike. Mwambie tu babake fulani, asiwa nakupa kila siku, leo niache nilale jamani, kesho nitakuwa na nguvu za kukupatia. Yaani unaiweka in a good way, lakini usifanye kwamba we ni mkali na hutaki kushikwa. Huo ukali utaharibu amani ndani ya hiyo nyumba, si ni sawa? Ongea tu kwa tone nzuri tu, mume wangu nataka kweli, lakini leo nimefua sana, leo nimefanya kazi sana, ama kama ni shambani nimelima sana, na kuomba mume wangu niache kwa leo, kesho nakupatia. Si ni sawa? Alafu inakuwa tu vizuri. Lakini kama we ni mkali tu, staki, staki, mwezi unaisha, staki. Sasa we unaipata wapi? Alafu pia kwani wewe mama naye pia ufikirie huyu mtu kama hapati kwako, si unamsukuma sasa akapate nje, kwa sababu unakataa bila sababu. Kwa hiyo wamama, uwe na sababu ya kumnyima mume wako haki yake ya ndoa, maana ile ni haki. Na wewe nawe pia mama, jua mwili wake. Ukitaka haki yako sema nataka haki yangu, maana Biblia imetukubalia kama watu tuliookoka. Nafikiri tuko sawa. Ulikuwa una jambo mama? Tuko sawa? Okay, karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ya, kwa majina vile mlisikia, naitwa Pastor Rose, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nataka kujibu ile swali ambayo iliulizwa kuhusu ati kama kuna pesa ndio mapenzi
Ndio inanoga.
inakuwa moto moto. In the life of marriage, it is a long lifetime and it is a journey. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ndio tunaambiwa wakati ambao unaingia kwa marriage ni lazima ujue your partner, maana ni lifetime relationship, sio ile kitu ambao naenda kufanya nini, naenda kujaribu kama itawezekana ama itawezekana. So katika hiyo relationship, ukiingia katika relationship, there is something which is very important in relationship which we call love. Katika hiyo uhusiano mpaka ikuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii upendo inakuwa mara mbili. Inaweza kuwa nimekupenda ili tukue maybe at long run tufanye nini? To make marriage or to become together as a husband and wife. Or naweza kupenda kwa sababu uko na pesa, sijakupenda wewe, lakini nimependa pesa ya, nimependa nyumba yako. Haleluya. Nimekupenda maana naijua hapa nita benefit, lakini roho yangu inajua wakati ambao sasa atabaki ana chochote, hiyo upenda una maana wewe, mimi sikupenda wewe, nilikuwa nimependa chenye ambao ulikuwa nayo. Nilipenda gari, nikapenda nyumba nzuri, nikapenda pesa. Wakati ambao hizo vitu sasa zinaondoka, si hakuna upendo hapo. So when we go into marriage, whom am I? Yani ni nani ambao naingia nayo katika hiyo ndoa? Ni muhimu katika it will, yani itaweka foundation ya hiyo marriage.
Bwana Yesu asifiwe. So ndio unaipata, but most of niseme young girls siku hizi ama ladies, they go for the material gain, not real relationship. Ndio unaiona wakati ambao hiyo kazi inaisha, inafanya nini? Hiyo relationship inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna also ingine ambao wewe wakati ulikuwa katika hiyo relationship ama ulikuwa unataka kuingia, kuna wanaume ama niseme kuna wazee ama young men ambao hawajui kutongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kutongoza, wanaijua mimi because I have money, money can speak on my behalf. Bwana Yesu asifiwe. So badala akutongoze na ile maneno mazuri mazuri uingie box, anakutoaga tu out, akupeleke huku, akununulie hii hii hii. But mimi, I need that genuine, the real love, true love from you. I don't need that whatever you are showering me with. So the moment you buy for me gifts ili nikupende, maana unaninunua. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hiyo gift yako, wakati ambao hiyo gift itaisha, maana kuna wanaume hawajui kutongoza. That is reality. Yes, hawajui. So badala ya kupeleke mahali maybe uongee vizuri, akwambie chenye ambao iko ndani ya moyo wake, anasema huyu nikimnunulia gift atafanya nini? Yani anataka, he is leaving me in suspense ili ni feel ni nini ambao anafanya nini iko kwa mind yake. Me I don't want to, yani to whatever, to guess, or I don't want yani ni guess ati umenipenda. I want you to speak it out from your heart that umenipenda. Hiyo ndio muhimu. Haleluya. So ndio unaipenda. Most of marriages inakuwa hivyo, wakati ambao kuna pesa ndio mapenzi iko moto moto, maana ulinitongoza na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ulinionyesha pesa, mimi hujanioa. Ile kitu umenioa ni mali yako, ni pesa. Ikiisha, si ndoa imeisha? Maana kuna ndoa hapo, sikuoa mtu, nilioa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki na watendee mema.
Haleluya. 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 Namshukuru Mungu kwa muda huu ambao tumekuwa nao. Ninaenda kuleta mtu aimbe sifa moja, alafu nitaregesha mic kwa Pastor Rose. Alafu Pastor Rose atamkaribisha mchungaji. Kwa hiyo tutaimba tu sifa moja, tumemaliza ibada yetu. Nawashukuru sana host wetu Pastor Rose Nelson na familia yenu yote, mubarikiwe. Kabla sijaondoka na waombea baraka kwa Kristo, na pia tunashukuru kwa makaribisho yenu siku ya leo. Haleluya. Mama Benson, njoo mbele, njoo mbele utuimbie sifa moja tu, alafu nitamkaribisha hosti wetu achukulie hapo. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Simama tu wakati tunaimba.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani nimefika kuchelewa, ni mchungaji wangu huyo. Haleluya.
Amen.
Wacha tuingie katika sifa pasipo kupoteza muda.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Karibu mama, karibu mama, karibu. Asante sana, asante. Barikiwa sana, nanyenyekea sana. Asante.
Haleluya! Haleluya! Ni mafundisho mazuri ama sio mazuri? Kama ni mazuri, makofi, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Haya, inua mikono sasa, tupige makofi kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio anaweza yote. Haleluya! Ni yeye ndio ametuwezesha tufike mahali hapa siku ya leo, ili nikuwe na conference ya siku ya leo. Amen, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akutendee mema. Tumesema ni asante sana kwa hiyo mafundisho mazuri. Asante sana kwa wale pia ambao watumishi ambao wamefika na wamekanyaga hii madhabahu ili pia watufundishe, na hata wale ambao wametufundisha mahali hapo pia, Mungu awabariki na watendee mema. Haleluya. This is just the beginning. Hallelujah. Mwambie jirani, it is just the beginning. Hallelujah. Maana tuko na mwendo bado tunaendelea. Hallelujah. Amen, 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 amen. Mungu awabariki na watendee mema. Bado nanyenyekea. Hallelujah. Nanyenyekea to be a pastor in this church. Hallelujah. As I being led by Apostle Nelson, the grace which is upon him, mimi nanyenyekea chini ya hiyo neema. Hallelujah. Amen, amen. So kabla sijaleta mtumishi wa Mungu Apostle, maana pia najua ako na machache ili anene mahali hapa. Nataka kusema pia asante, na pia tukimaliza hii conference ya siku ya leo usitoke tu, kuna chai ambao tumefanya nini, tumetengeneza na tumeandaa kwa ajili ya haleluya. So utulie tu hapo, you will be served. Haleluya. Naye Mungu atawabariki na atawatendea mema. Haleluya. I know we will never be the same again. Vile tulikuwa tumeingia mahali hapa tumechongwa. Haleluya. Maana neno la Mungu inakurekebisha na pia inakufundisha. Haleluya. So tumechongwa, tumerekebishwa na pia tumefundishwa. Haleluya. Amen, amen, amen. So usitoke after this conference, ukae tu, you will be served with a cup of tea. Ndio, after that then we will leave. Haleluya. So bila kupoteza wakati, nita welcome Apostle ili akuje pia awasalimie. Haleluya. Pia msikie sauti ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Msikie sauti ya baba yetu ya mahali hapa. Haleluya. Maana yeye ndio anatulea. Haleluya. Hatukujua kushika hiyo microphone, hatukujua any word in the Bible, but he's our mentor. He's the one who has been teaching us. He's the one who has been also pruning us with the word of God. Hallelujah. So karibu sana Apostle, karibu sana. Amen.
Makofi tena. God is good and all the time. Mungu amekuwa mzuri, amekuwa mwema sana. Indeed, this is the day that the Lord made for us. Amen. Na mi naona kwa wewe uliyefika ni kwa sababu Mungu alikuwa amepanga. Nataka nisome maandiko kidogo hapa, sihubiri, mafundisho imefundisha, ni maandiko tu kidogo. Mithali 8:33.
Proverbs 8:33 inasema, hear instruction and be wise and refuse it not. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Mafundisho tumeyasikia, hekima tumeipata, na yale yote tumesikia mahali hapa tusiyakatae, tuyakubali. Chukua lile ambalo linakufaa, lile ambalo halikufai. Amen. Ana hatuwezi kuwa 100% kila mtu ameongea akawa kamili. Lile unaona hili limenijenga, chukua ni lako, naye Mungu akubariki. Ningependa ni shukuru sana Pastor Charles Ongoro, Mungu akubariki, pamoja na mke wako, pamoja na wale watumishi uliofika nao mahali hapa. Mungu awazidishie neema zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali mtaenda na nyinyi pia mbarikiwe zaidi, na muwe wa baraka kwa watu wengi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nina wimbo mmoja nataka kuwaimbia.
Amen.
Mtakubali?
Tuko tayari.
Niwekee praise. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. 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 Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Yesu aokoa, aokoa, aokoa. Yesu atawala, atawala, atawala. Atawala, atawala, atawala. Yesu afundisha, afundisha, afundisha. Ya. Ya. Zunguruka kidogo. Zunguruka kidogo. Awabariki. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana na vigelegele. Tubarikiwe sote katika jina la Yesu. Asante. Hiyo ilikuwa dedication ya wageni, maana wamekuwa wa baraka kwetu sisi. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pia namtambua kakangu mkubwa Pastor Innocent, pia yuko ndani na mke wake mahali hapa ndani ya nyumba hii. Pigie makofi mazuri. Na ibada ikiisha, tunatoa sadaka. Basi tulete sadaka zetu, maana wengine tumeingia hapa. Toa sadaka yako. Wengine mlikuwa jikoni huko, wengine mlikuwa barabarani. Lete sadaka yako ili tufunge ibada hii. Sisi wahubiri huwa tunasema hakuna ibada inakamilika bila kutoa sadaka. Ndio hata kwa matanga sadaka inatolewa. Si namna hiyo wahubiri? Hata kwa mazishi sadaka inafanya nini? Mungu ubariki sadaka hizi zetu tunazozitoa katika madhabahu haya katika jina la Yesu.
Naweka siri ya kwamba mafundisho haya tumeyapokea. Hata wale tu mwachie Yesu, hata wale tu Yesu, hata wale tu mwachie Yesu, hata wale. Thank you so much. May God bless you. Asante. Sitapoteza muda mwingi. Mungu awabariki. Mungu awabariki host ambaye ni Pastor Rose. Si mimi. Amen. Mungu ambariki sana. Hallelujah. God is good. Nataka nimuite Pastor Innocent yeye afunge kwa maombi. Mimi sina maneno mengi. Kwa hivyo ninamkaribisha Pastor Innocent yeye afunge kwa maombi na itakuwa vizuri. Karibu sana. Atafunga kwa maombi. Sasa wewe ukipata chai ukihisi ni kuondoka, haujafungwa mahali popote. Asanteni sana na karibu siku nyingine na nyingine.
Kila kitu kimesemwa, tumebarikiwa. Sema amen. Ni maombi, si marais. Kemea mapepo, hakuna mapepo hapa. Unaona moja kweli, hakuna pepo hapa, hakuna mapepo. Nataka kushukuru Mungu, shamshukuru Mungu, tukunywe chai, alafu tuende wapi? Inamisha kichwa popote ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naifanya ishara na miujiza. Ni kumbukumbu kubwa kutuunganisha kama jamii kubwa ya Kristo, kushirikiana neno lako. Nami nainua watu hawa mikononi mwako, wafunike kwa nguvu zako takatifu, wahifadhi kwa uwepo wako na kwa nguvu zako. Neno ambalo limekatiliwa hapa likae ndani ya mioyo yetu, lifanye kazi ndani ya maisha yetu, likatanuke katika nyumba zetu, likalinde jamii zetu. Kila roho ya shetani inayotumwa kuharibu, kubomoa na kuangamiza, tunaharibu leo katika jina la Yesu. Bwana, fanya makubwa katika ndoa zetu, katika jamii zetu, katika watu wako, watukuze juu ya maisha yao. Ee Bwana, tenda maajabu. Tuko katika mwezi wa 10, tumebaki na miezi miwili. Bwana, tusaidie
Amesimamia upande wa chai, semeni abarikiwe sana, kwa sababu leo ni birthday yake. Hebu mwimbieni birthday, yuko hapo, mwimbieni kawimbo. Yeah, she has been a blessing to you. Amewaletea chai mkunywa, alisema hii siku yeye anachukua yote. Hizo baraka zote Mungu aachilie mema katika maisha yake. 1, 2, 3. Si akuje tumwekelee maji. Maji iko wapi niekelee? Amen. Tuimbe tena. Happy birthday. How old are you now? Ni siri yake. Sawa. Wanasema hiyo tusiguse pande ile. Hatutaki kuwa tunasherekewa tu tukiwa tumekufa, hata tukiwa hai. We need to celebrate ourselves kama bado tunapumua. Na kama unaweza nunulia mwenzako soda, mnunulie akiwa hai. Kama unaweza nunulia mwenzako kanguo, mnunulie akiwa hai. Kama unaweza nunulia mwenzako hata nyama, mnunulie akiwa hai. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie ninunulie kitu nikiwa hai hivi. Hata leo nitakie tu 50, nipite mahali nikunywe soda baridi. Hii ni wakati ambapo nimeanza ndio mnaanza kuchanga changa. Amen. God bless you so much. Tunakuombea, shika tu namna hiyo. I am praying for you as you turn to another year, as you add another year to the ones you have. May God bless you. May God prosper you. May God expand you. May God give you more wisdom, more grace. May you live long. 100 years, 90 years, maybe it is your wish. May it be done by the grace of God. In Jesus' name, we will pray. Amen. Leteni maji. Hata nimwagilie. Amen. Haleluya. Kwanza tunambariki. Kama una baraka mbariki, bariki, bariki. Lete. Tunambatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Hiyo inatosha. Haleluya. Happy birthday to you. Yaani hamna hata kitu ya kumbariki mwenzenu. Wala mna wivu na hata nimekuongezea soda ingine. Wamama mko wapi bwana? Mbona mna wivu na huyu? Ama nyinyi hamsherekeani birthday zenu? God bless you so much, sir. Amen. We humble to have you here today. Maji ni yako. Asante. So ubarikiwe. Asante sana. Alafu pia upande wa studio pia ubarikiwe sana, pamoja na mke wako, unafanya kazi nzuri. We really appreciate your work. Alafu upande wa vyombo tunashukuru sana, na wageni wote mliotembea hapa, karibuni tena na tena. Isiwe ni mara ya mwisho. Amen. Si Mungu awatende mema. Tunaomba chai ibarikiwe na Mungu awapatie appetite. Ikifika mahali hata unaweza beba ile mahamri yenye imepikwa, wewe beba tu, haina neno. Si ni yetu sisi wote. Amina. Elekea mpaka watoto wa kule nyumbani. Asanteni sana. Majina yangu naitwa Apostle Nelson Mandela. Mimi nilianza kutumika nikiwa mdogo, lakini saa hii ni mzee. Si Mungu awabariki. Asante. God bless you. Shalom. Muwe na wiki njema huko mbele.